Yeye ni kamanda wa mvita. Mtu wa Mungu, watazidi kukupiga mvita hata kwa ndoto.
Amen. Amen.
Unaomba dakika 2-3 umemaliza. Ukiweka kichwa kulala, ndoto unayoona ni mbaya.
Amen.
Eh?
Amen.
Kabisa umetoka kuomba, lakini vindoto unavyoota, wengine wanaota na watu waliokufa kitambo, wengine wanafukuzwa na nyoka. Inua mkono juu, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ninanena leo.
Ninanena leo.
Mlango yote iliyokuwa wazi ili wanikontrol leo, kwa jina la Yesu. Hiyo mlango ninaifunga, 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 ninaifunga. Mlango ya kushindwa ninaifunga, mlango ya magonjwa ninaifunga, mlango ya aibu ninaifunga, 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 ninaifunga. Funga, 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 funga. Holy Ghost.
Fire.
Inatakiwa mtu wa Mungu ongee ili maisha yako ikuwe stable.
Amen.
Huduma yako ikuwe stable.
Amen.
Business yako ikuwe stable.
Amen.
Kuna watu wanajaribu. Ukiangalia business unajaribu. Ukiangalia ndoa unajaribu. Chochote unachofanya ni jaribu kwanza na huyu nione kama itashika. Hacha nijaribu kwanza na huyu kama itashika. Hacha kwanza nijaribu hata hii kazi kibarua kama itashika. Na ishiki. Sasa ambia Bwana katika maombi ya usiku hii ya kwamba mimi ninajitabiria maisha yangu yanakuwa stable. Ndoa yangu inakuwa stable.
Amen.
Kama kuna watu walishindwa ni kwa sababu mlango ilikuwa wazi na hakukuwa mtu wa kunena.
Amen.
Aya.
Amen.
Si ninaongelesha mtu.
Amen.
Sikuje kukuhubiri, ninakusubutisha.
Amen.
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 Niliwaambia kwamba sihubiri, ninasubutisha ili upate kuomba.
Amen.
Hakuna kitu kinachoitwa mlango inaweza kufunguka tusipotumia nguvu.
Amen.
Never. Chochote hapa duniani inatakiwa jasho.
Amen.
Kwa maana niliwaambia kwamba Mungu kwa ajili afanye mtu kwa mfano alitumika kazi.
Amen. Amen.
Alitumika kazi. Mungu ni baba, udongo ni mama. Ha? Si udongo ni mama, njoo kule mtu ametoka. Ha? Hey. Kama hujui si ninakwambia, anza kupata ufunuo, kwa sababu mama anapata mimba ili atunze. Si mama wako hapa, wengine wana mimba wako hapa, wengine wana watoto wako hapa. Si ni hivyo?
Amen.
Sasa udongo pia ndiye ilitoa mtu. Baada ya pale Mungu akafanya nini? Akapuliza. Ndio mtu akakua. Kumaanisha alikuwa anamfanya kama vile huku na mimba mtu haiko. Mwezi moja mtu haiko hadi miezi 9. Hey! Mtoto anatoka. Si ni hivyo?
Amen.
Inatumia nguvu. Haiwezi kupata usipotumia nguvu. Wadaktari wanakuchapa.
Amen.
Wanakutusi. Wanakuchuna kuchuna hadi ufunga macho. Hasa wewe unapata vitu kwa urahisi.
Amen.
Wewe unataka vitu kwa urahisi.
Amen.
Eh? Inua mkono juu, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Leo Nimekuja kazi.
Nimekuja kazi.
Leo ninanena chochote ninachonena kwa kinywa changu kinatimilika, kinatimilika, kinatimilika.
Leo ninanena chochote ninachonena kwa kinywa changu kinatimilika, kinatimilika kwa jina Yesu.
Leo kinatimilika, leo kinatimilika, leo kinatimilika.
Leo kwa jina Yesu. Leo kwa jina Yesu. Leo kwa jina Yesu.
Yoyote aliyofungua malango ya mateso, ya mahangaiko, leo ninafunga, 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 ninanena, ninatabiri hiyo milango ninaikataa, ninaikataa, ninaikataa.
Yeyote aliyefungua mlango ya mateso leo kwa jina Yesu, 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 kwa jina Yesu.
Kataa, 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 kataa. Holy Ghost.
Fire.
Acha nikwambie, kama kuna mtu amenena milango ya safari hawezi kusafiri.
Amen.
Mimi nimeona mtu wameenda wote wako sawa, wamefika ili kuchukua visa, amekataliwa.
Amen.
Watu wote wamechukuliwa, yeye amekataliwa. Hakuna kosa. Amen.
Amen.
Wakasafiri. Acha nikupe ushuhuda wangu. Nilikuwa na vita vya roho vya uchawi bila kujua. Nimepata passport kabisa. Passport yangu ilikuwa tayari nisafiri niende Dubai, ili wakati Dubai imenuka. Nimeenda ili kesho ndiye nitaenda ili kupeleka passport yangu kwa agent. Jioni wameniiba passport town kwa mfuko, si pesa, passport tu, sijui. Nimefika nyumbani sina passport. Ninakwambia mvita, passport imepotea. Nimerudi, na ilipopotea hivyo mvua ikanyesha. Ni kumaanisha ule alijua kwamba ni pesa. Saa zingine anaona ni passport, ameitupa kwa sababu haitamsaidia. Mvua ikanyesha usiku wote hadi asubuhi, sikupata passport. Nikaenda nikafanya passport nyingine, passport yangu ikatoka vizuri kabisa. Nikajitayarisha niende kwa agent nichukua passport. Passport yangu imeibwa. Kama mnaona sisi tunaomba, maisha yangu kwa maombi kuliko vitu vyote, kwa sababu Mungu alitupa nguvu.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Wapendwa, Mungu ninaowahubiri, passport imetoka. Nimeenda hadi nichukue, nimechukua, nimeenda mambo ya visa, nimejaza kila kitu. Kuna baki sasa wakuje watuambie wakati ya kwenda ili watuandikie. Ndio mimi nimeenda ile siku passport yangu imepotea. Passport imepotea mwezi ya pili, visa ile tulichukua imekuwa expire. Wakati imekuja expire, nimekuja kuona mtu baada ya visa imeshaharibika, nimekuja kuona mtu na taxi. Anakuja, anaangalia, anaangalia. Sasa anauliza, kuna hii jina mnajua? Ule anaouliza ni au wapangaji wa kwangu. Anawauliza, wakasema ngoja tumuite huyu mtu. Wakanitaja jina, nikakuja nikaona, oh, niliokota passport yako. Sasa niliweka nikasahau. Kama wamefunga mlango, mtu wa Mungu, unaweza kukataliwa bila sababu yoyote. Unaona mwanaume amebadilika, uhusiano uko sawa, hakuna shida.
Amen.
Asubuhi ile mlango wa upendo wanafunga, wanaweka chuki.
Amen.
Anakuona ameona mavi, amekuona ameona simba.
Amen.
Watu wa Mungu, nikaangalia nikasema hapana, hii haiko normal. Sisafiri tena, sisafiri tena. Nikabeba pesa nikatuma, nikatumiana, wende waniletee vitu. Wakaleta vitu vyangu vikaharibika.
Imeshakaa. Imekaa. Nimeenda Botswana, nimeleta hii maviketi ya plastic ya black ilitoka na mabaseni mkubwa, nikaleta. Wakati hiyo vitu vinatembea vizuri, wakati ya vyangu ndio wameshusha bei. Bei nimekuja kuuza ni tofauti na ile tumeuza. Ni kumaanisha wakampuni wamebeba vyao wamekuja kuuza boda.
Amen.
Mwisho ya yote vyangu vimechukua deni. Deni hiyo na leo hawajalipa. Ninaongelea malango. Kama wamesema hautafanikiwa, hawezi kuwa stable kwa ndoa kabisa, hauna shida, huku poa, huku mzuri sana. Mtu wa Mungu, hivi vitu tunaowahubiri si bure, ni experience. Utang'ang'ana, wakisha kukupangia capital yako ni 10,000, wakipandisha ni 50,000. Ukijaribu kufika 70, magonjwa inaingia. Unatoa pesa yote, unaingia na deni, unabaki asira, kwa sababu kuna mlango ambayo imefungwa na kuna mlango imefunguliwa.
Amen.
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 Utasikia kama wameshakataa kwamba kuoa na kuoleka, utapata tu mwanaume kichwa. Nimewaambia pastor na watoto 12 na mtoto wake mwingine. Mtoto wake mwingine mmoja alitupikia kibodi hapa. Mnakumbuka msichana alipika kibodi hapa? Yes, mama yake. Hivi ninavyohubiri wananifuata. Amezaa watoto 12, wa saba ni mjamzito, mimba iko miezi 9, 10 sasa. Anaumana lakini hazaa. Wasichana 6 wote wamepakisha mimba, hawako kwa ndoa. Ule wa saba ambaye yuko kwa ndoa ana mimba sasa miezi 10 azaa. Wanaume mwingine amekuwa Muislamu, baba pastor, mama pastor. Ya pili business yake haiendelei. Mama ule anafanya kazi ya Mungu, amefungua makanisa hapo Bungoma nini, ameenda Nairobi, anashindwa, ninawaambia hivi, mhubiri anafika ameitisha wahubiri wamekuja, anashinda nauli ya kutoka town kwenda Kayole. Angalia sasa, Pastor Dudu nisaidie kuna nauli, ninasikia aibu. Mhubiri business yake chini, anauza hivi vimakofia ya wamama ambaye ni wako, lakini hakuna mwanga. Imefika viwango vya mume ambaye wamezaa naye watoto 12. Moyo umefunga kwa ajili ya kupea mke pesa. Mke akimuomba pesa, vita. Mume pastor, kosa kani? Shida si kuitwa pastor. Shida ni kujua ulipokuwa katika huduma kuna mlango ulifunga, umeijua. Shida si kuwa Mkristo, shida si kuwa kwa madhabahu ya Pastor Dudu, lakini umeelewa kwamba kwenu kuna mlango iko wazi, umeshaifunga ili ufungue. Ndio kwa maana leo nadhani tulitubu, si ni sawa?
Amen.
Leo sasa ufungue, ongee kwa kinywa chako.
Amen.
Kama ni milango ya safari ifunguke, inafunguka. Amen.
Amen.
Inafunguka. Nilitesa watu wa Mungu, nilitesa mimi baba yenu ninawaambia, nilitesa. Lakini mwisho ya yote niliacha. Nikaanza kwenda asubuhi naenda kanisa, jioni naenda kanisa. Asubuhi naenda kanisa, jioni naenda kanisa. Asubuhi naenda kanisa, usiku silali. Hadi Mungu akanibadilisha. Mungu aliponibadilisha akaanza kugusa watu.
Amen.
Mtu anakuja, wewe waweze kuikaa hivyo. Kuna nyumba rafiki yangu fulani anauza, si wewe ndio huko na wafanya business. Naenda naambia huyu huyu anakuja ananunua ile nyumba, napata 10%. Wakinunua milioni 5, 500 yangu iko hapo, 500. Kabisa nimeishi hivyo. Mtu na ule rafiki alikuwa Zimbabwe, tulikuwa naye Zimbabwe, akaniambia kusema tunaomba pamoja, na alikuwa na safari ya kwenda Australia. Sasa akaniambia, papa, mimi ninasafiri, lakini kuna rafiki yangu anauza nyumba kama hivyo, na pale sina chochote. Tumetoka kuomba kuanzia asubuhi saa 6, tumesema tupumzike lisali moja ili saa 8 turudi. Njoo mkupumzika hapo nje. Akasema hiyo kitu, tumaliza maombi, nikaanza kupiga simu. Siku mbili hiyo pesa zimepatikana. Rafiki mmoja akakuja akasema, nimekuja kwako, ninataka niende Zambia. Nikamwambia utanilipia visa? Akasema yes. Rafiki mwingine akasema nunua vitu, mimi nitakulipia nauli, hautalipa. Wakati milango unafunga, kuna watu Mungu atenda kugusa mioyo yao.
Amen.
Watu wa Mungu, hautang'ang'ana na maisha.
Amen.
Hawezi kung'ang'ana. Ukiona mtu anang'ang'ana, elewa kuna mlango bado. Aya.
Amen.
Inua mkono juu. Sema mlango wa ndoa ufunguke.
Mlango wa ndoa tufunguke.
Mlango wa ndoa ufunguke.
Acha niseme mlango kwa sababu niweza kuacha, tunaweza ingia maombi niache mlango wa mwisho. Amen.
Amen.
Kwa hiyo wengi soma 8:9. Umeshasoma 9:10, soma tena 9:10 ili isaidie mtu. 9:10.
Inueni vichwa vyenyu enyi malango, maana viinueni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Ni nani huyu mfalme wa utukufu?
Wanauliza ni nani huyu mfalme wa utukufu?
Bwana wa majeshi, yeye ndiye mfalme wa utukufu.
Ni kumaanisha kwamba Mungu wetu ni askari.
Amen. Amen.
Wakati wanakuima usingizi kwa sababu vita imekukuchia. Ndio kwa maana uliona watu wamekosa amani, hawalalaki. Lakini leo mlango wa amani ukuja kwa jina la Yesu.
Amen.
Leo utalala kama mtoto.
Amen.
Amen. Utalala kama mtoto.
Amen.
Kwa ajili ya kufika viwango vya kupitia jaribu na vita, ulale kama mtoto. Inatakiwa ukue sasa namba 4, inatakiwa ukue katika roho. Mlango wa roho. Kwa sababu tuko mwili. Ndio kwa maana vita vya roho vinatuandama. Kile tunachoishi sasa hivi tunaishi kimwili, lakini vita ilianza roho. Ndio kwa maana niliwaambia kwamba wakati Jeremiah alizaliwa, Mungu akasema nini? Nitakusafisha. Inatakiwa Mungu amsafishe. Huyu ni nabii, anamsafisha. Kwa nini? Amtenge na maisha ya roho ya kushindwa. Yeye asimame imara ili akuwa mjumbe ambaye Mungu anampa, anazungumza na wana Israeli kwa makosa yao. Mungu akufanya ukuwe mjumbe kwa familia yenu kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Mungu akufanya ukuwe mfano kwa familia yenu kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Unajua ukikuwa mjumbe utakuwa mambo yote wanaongea, unaona ule. Unaona ule. Mama yangu alipokufa kwangu, kulingana kwetu inatakiwa nilipe mbuzi. Nipeye wanko. Lakini hawakuongea ya kusema kwamba, walisema hapana, ule ni pastor. Amen.
Amen.
Ule msiongee. Nikasema muinue mikono yenu tuombe. Wakainua wote. Nikasema mshikane mikono tuombe. Bwana, wewe ulioleta na umechukua, sisi tumebaki, utufunze, utuweke umoja, upendo, tupate kuvumiliana kwa makosa. Kunaisha. Amen, amen. Kunaisha. Dada yangu sasa njoo akatoa mbuzi Kamwapea yeye, si mimi. Inatakiwa ukuwe tofauti.
Amen.
Seme meno mzuri.
Amen.
Seme Mungu akutendee.
Amen.
Wanapotaja watu wa pesa wakutaja wewe.
Amen.
Wanapotaja watu wa ushindi wakutaja wewe.
Amen.
Wanapotaja watu wa afya wakutaja wewe.
Amen.
Unajua kuna magonjwa ingine ambayo inakuwa generation. Kama ule msichana wangu hapa ambaye ni Emily, kansa imekula familia yote. Kansa iko kwao. Hata hivi tunaongea kuna ndugu yake wanasema wamacha kufa hata kufa. Kwa sababu imemkula na wamemkataza asikunywe pombe na yeye anakunywa pombe. Lakini kwake Mungu alimsaidia, si ni kwa madhabahu haya. Bure sahihi ingekuwa ameshaenda. Kwa hiyo akakuwa mfano, akasema ulipita kwa mchao kani? Kwao wananitaka mchao. Amen.
Amen.
Inatakiwa ukuwe tofauti kwa sababu kuna mlango ambaye Mungu amekufungulia. Ule mtu akuwa ni wewe kwa jina la Yesu.
Amen.
Ule mtu akuwa ni wewe kwa jina la Yesu.
Amen.
Ninatabiria mtu mmoja, hiyo mlango ikuwa ni wewe kwa jina la Yesu.
Amen.
Sasa tunazungumzia sasa kuhusu kuwa kiroho. Inatakiwa ukuwe umetumika na roho ili milango ya rohoni ifunguke. Usipokubali kutumiwa na roho, milango ya rohoni ya wachao na waganga haiwezi kufunguka, haiwezi kufunga. Watu wa Mungu, sikiliza. Anoomba katika roho ako na nguvu kwa sababu atembee peke yake. Ndio kwa maana unaona ukiingia maombi sasa hivi unaomba kwa dakika 2 umechoka kwa sababu hauko kiroho. Wale tulikuwa nao usiku niliwaambia kwamba Yesu alienda na wanafunzi akajitenga akaacha. Manake kipindi cha kwanza cha awa akawacha, akachukua watatu, akakuja na watatu akawacha. Yesu akajitenga peke yake kwa sababu viwango vyake vya roho akaona hawa watanizuilia. Sasa Yesu akaomba akasema acha niwaangalie. Akakuja tu akapata Petro wanaongorota kwa sababu walikuwa kimwili. Akawauliza swali, mnashinda kuomba hata lisali moja ili msikuje kuanguka katika jaribu. Ni kumaanisha maombi ya mdhaifu inatakiwa uombe hata lisali moja ili uzuilie maisha ya roho isikupate.
Amen. Amen. Amen.
Sasa wewe uliomba lini lisali moja? Ule ni Yesu anasema mmeshinda kuomba lisali moja ili msikuje. Manake jaribu inazuiliwa kwa mtu anaoomba lisali moja. Kwa huyu mtu anaotaka kufungua malango ya maroho ni ule anaokesha katika maombi.
Amen. Amen.
Ule anaodumu katika maombi. Uliomba lini lisali moja? Maombi ya lisali moja si ya kuonekana na watu. Maombi ya lisali moja wakati unajitenga na watu. Kwa sababu unapojitenga, Mungu anaoona sirini, yeye yako kiroho ataona. Unaweza kuomba kwa watu ili upendeze watu, lakini Mungu hayuko. Aya. Watu wa Mungu, sijui ninahubiri nani. Kubali ukua kiroho ili malango ya roho yafunguke. Malango ya roho inapofunguka ni kumaanisha Mungu ndiye anakutangulia. Unapoomba umeinua Mungu akutangulie, wewe ukuwa nyuma yake. Si wewe utangulie Mungu. Uliomba lisali moja lini? Ndio kwa maana Isaya 45:2 inasema nini? Kitabu cha Isaya 45:2. Ninamalizia hapo. Namalizia hapo kwa sababu kesho pia tuko hapa katika maombi.
Lakini hii maombi ine inatakiwa tuiombe kabisa.
Amen.
Ya kwanza, tufungue mlango kani? Ha? Ha? Mlango kani? Yes, mjipigie makofi wale wamesema. Wengine hawaongei lakini wanacheka na hawajibu. Ya kwanza ni mlango wa, ya pili
roho.
Udongo.
Hey. Sijasema roho.
Udongo.
Ya tatu
roho.
Ya nne
mioyo.
Hey. Inua mkono juu. Sema Bwana Yesu, niwezeshe roho yako
Bwana Yesu, niwezeshe
Roho yako iwe pamoja nami katika siri ya kutambua malango yaliyofunga leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu.
iwe pamoja nami katika siri ya kutambua malango yaliyofunga leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninatumia maombi ili mbingu ifunguke.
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 Ninatumia maombi Ili mbingu Kilicho changu kiachilie.
Kilicho changu uachilie, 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 uachilie.
Kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina la Yesu.
Mbingu inikubali, mbingu inisikie, mbingu ifunguke kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Mbingu inikubali. Kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina la Yesu.
Holy Ghost
Fire.
Inatakiwa sasa tutumie nini? Tubishe.
Amen.
Ile mlango ifanye nini? Ifunguke. Kubisha. Sababu umejaribu wanafunga, unajaribu wanafunga, unajaribu wanafunga. Tuko kwa maombi ili Mungu atujaze na nguvu. Tubishe by fire, by force.
Amen. Amen.
Na ya tatu, tuongee. Utabiri, sitakufa ninaishi. Mimi siko single mother, mimi ni mke wa mtu.
Amen.
Mimi si maskini, mimi ni mtajiri. Mimi si mgonjwa. Watoto wangu si vijinga, watoto wangu wana akili.
Amen.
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 Tabiri mambo mazuri kwa kinywa chako. Ya nne, kuwa kiroho ili ufungue malango ya roho. Kumaanisha anaokuwa kiroho anamtangulisha Mungu ili afungue mioyo ya watu.
Amen.
Aha.
Isaya 45:2. Nitakwenda mbele yako.
Ukikuwa kiroho Mungu ndiye atakuwa mbele yako. Amen.
Amen.
Wewe utakuwa nyuma. Wanaweka mishare inamdunga Mungu. Wakipiga masasi inamdunga Mungu. Wakimpiga mawe wanapambana Mungu. Wewe uko protect nyuma ya Mungu.
Amen.
Watu hawanisikia.
Amen.
Wanasema wewe ndoa yako inaharibika, pa Mungu yeye anakutunzia.
Amen.
Na nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipo paruza.
Aha.
Nitavunja vipande vipande milango ya shaba.
Atafanya nini? Unaona sasa Mungu nguvu zake kuvunja, anatumia pia force.
Wewe hauta force, wewe hautatumia chochote. Wewe uko kiroho. Yeye anafanya nini? Mahali popote waliharibu uhusiano uliojenga kwa miaka wakaharibu, Mungu anakija anatengeneza.
Amen.
Akisha tengeneza anatumia force.
Amen.
Kuna kamutu kalisimama ili ukubalika, anasema hapana, usiandike hii jina. Mungu anakuja anakapiga kanakufa, wewe unapita.
Amen.
Unajua kuna watu wengine ambao wanasimama, Mungu akiangalia sema tazulia wangu, acha nikabebe, pa kanakufa, na wewe unapita pale, unachukuliwa. Aha, anasema
na kukatakata mapingo ya chuma.
Hiyo mapingo ya chuma itafanya nini? Itakata simama kwa miguu yako. Mtu anaokata ni mtu ako kiroho. Kwa hiyo unapokata kata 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 kata, unapokuwa kiroho unakata kamba, unakata. Nina uhakika kwamba hiyo maombi mlifanya, Holy Ghost, Holy Ghost, sema leo kwa jina la Yesu, kupitia uwezo wa Roho Mtakatifu, malango yote, malango yote, malango yote, pindo yote iliyofungwa mbele yangu leo by fire inakatwa, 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 kata, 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 kata kwa jina la Yesu, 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 kata, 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 Holy Ghost.
Fire! Fire! Leo kwa jina wa Roho Mtakatifu, malango yote, malango yote, malango yote, kwa jina Yesu, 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 kwa jina Yesu. Fire!
Unajua haya maombi kuna mtu anayofanya lakini yeye ni mfungwa, hajaelewa. Anokuwa kiroho ni yule anaoshika ufunuo.
Amen.
Anatambua kwamba mlango umefunga na kuna pingo. Kwa hiyo Mungu anapokuja anakata hiyo pingo, anaforce hiyo mlango, wewe unakuja unapita.
Amen.
Si kwamba umeshapita viwango vya kubisha. Mungu kama ameshapita mbele yako aubishi tena.
Amen.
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 Mbingu imejibu. Si ndivyo?
Amen.
Wewe umeshabisha na umeshaongea. Kwa hiyo Mungu peke yake anaingia mbele. Kwa hiyo yeye anakutayarishia tu, wewe unaenda nyuma yake.
Amen.
Walisema kwamba umezaa watoto wawili hautafanya harusi, lakini watastuka tu kesho, mwaka kesho wanakuona kwamba ye huyo tumekula keke yake, tumekula keke yake, tumekula keke yake.
Amen. Amen. Amen.
Wanakupata umeshaingia, wanajiuliza ilifanyika usiku ama lini, tulikuwa wapi? Tulikuwa wapi wakati alikuwa anafanya harusi? Wakaanza kupigana wao kwa wao, kisha kamoja kanakufa. Kama hauko kiroho hautaelewa. Ndio kwa maana umejiona ile viwango wiko.
Amen.
Kuna wengine hapa hawafikiria kuoleka. Sema siwezi kuoleka, mimi ni mtabaki hivyo. Mtabaki sister. Baki sister, ulize wa sister vile wako nazaa wanaweka huko. Wengine wako hapa ni mimi nitabaki father. Oh, wewe baki father. Kwa sababu kuna milango imefungwa. Inua mkono juu. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, ewe mlango nisikie, kwa jina Yesu, toka, toka, kwa jina Yesu, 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 Fire!
Sema kwa jina la Yesu. Wewe mlango nisikie kwa jina la Yesu. Choka, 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 choka. Ninapita, ninapita, ninaingia, ninaingia kwa baraka zangu, ninaingia kwa amani yangu, ninaingia kwa furaha, ninaingia kwa ushindi, ninaingia, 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 ninaingia. Holy Ghost. Situache hapo, tukuje kuomba kesho. Amen. Tukuje kuomba kesho. Amen.
Amen.
Tukuje kuomba kesho. Sababu kesho tutaomba Na tukimaliza maombi tutengeneza kanisa ili Jumapili tukue ibada, si ndivyo? Tutakuwa na ibada asubuhi na jioni.
Amen. Amen.
Halo?
Amen.
Halo? Haya maombi ndio tutakuwa nayo kesho. Ya kwanza, ya kwanza, ya pili, Mungu wangu. Ya tatu, hey, kule mwiko si uko. Ya kwanza mbingu, ya pili tunabisha mlango, ni kumaanisha ya baraka zetu. Kuna mali wamefunga vitu vyetu, tunapobisha tunatumia nguvu, tunaomba, wanatufungulia, si ndivyo?
Amen.
Ya tatu tunaanza kunena, unatamka kwa kinywa chako, isi maisha yangu.
Kuongea. Amen.
Ni kumaanisha kinywa chetu ni kifunguu kinachofungua malango ingine ambayo yamefunga kwa maisha yetu.
Amen.
Nasema mimi nimekataa magonjwa, ninafungua mlango ya uponyaji. Ya nne,
Kuongea.
ya inatakiwa kuwa kiroho ili kufungua mlango wa kiroho. Usipokuwa kiroho hauwezi kuelewa vitu vya roho. Unaona vile tunaomba hivi, we unaona kwamba ni tunaponda muda. Amen.
Amen.
Sisi wote tulifanya haya maombi, ndio kwa maana ulevi ukatoka, hivi vitu vingine vyote vikatoka. Leo tumekuja hatuna macho, hatuna midomo, manake Mungu amekubadilisha. Kwa sababu gani?
Amen.
Milango ingine ilifungwa, ingine ikafunguliwa.
Amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi. Shika sadaka yako. Shika hii mambo ya milango, vile tutakuwa na mgeni wetu, hii mambo ya milango tutaiombea watu Friday, Sunday. Manake Sunday tena tutakuwa na mahubiri marefu, kwa sababu tutakuwa na kila mtu akuja amejipanga vizuri. Karibu. Tunaanza na line.